Wanavikwa sasa pete ya kiaskofu kama alama ya uaminifu na unyofu wa imani katika utumishi.
Pokea pete, alama ya uaminifu. Ulilinde kanisa takatifu, bibi harusi wa Mungu, kwa imani nyofu na maisha safi. Pokea pete, alama ya uaminifu. Ulilinde kanisa takatifu, bibi harusi wa Mungu, kwa imani nyofu na maisha safi.
Tendo linalofuata ni la kuvikwa mitra ambayo ni ishara ya kustahiliwa kupokea taji ya utukufu idumuyo milele.
Pokea mitra na uangavu na utakatifu ung'ae ndani yako, ili unapoonekana kama mkuu wa wachungaji ustahili kuipokea taji ya utukufu isiyooza kamwe. Pokea mitra na uangavu wa utakatifu ung'ae ndani yako, ili utakapoonekana kama mkuu wa wachungaji ustahili kulipokea taji la utukufu isiyooza kamwe.
Na hatimaye wanakabidhiwa bakola kama alama ya huduma ya kichungaji itakayowapa muonekano kamili na halisi wa kiaskofu.
Pokea bakora, alama ya huduma ya kichungaji. Ulichunge kundi lote ambalo ndani yake Roho Mtakatifu amekuweka uwe askofu, ili ulisimamie kanisa la Mungu. Pokea bakora, alama ya huduma ya kichungaji. Ulichunge kundi lote ambalo ndani yake Roho Mtakatifu amekuweka uwe askofu, ili ulisimamie kanisa la Mungu.
Basi kwa mara ya kwanza kabisa huo ni muonekano wa pekee katika daraja hilo la askofu. Hivyo maaskofu wapya hawa watawageukia ninyi waamini muone kwa muonekano wa kwanza na kupata picha maalumu ya kumbukumbu.
Na sasa huo ndio muonekano wa maaskofu hawa wawili, Askofu Henry Mchamungu pamoja na Askofu Stefano Musomba OSA.